Hello, hello my good people and welcome back again to YouTube channel. Leo tuko na Moz TV, tuko na Waweru TV na pia mimi mwenyewe Rick Be TV. So kuna history imechipuka ya mambo ya gonorrhea, kuna outbreak ya gonorrhea in Nairobi na some parts. Kuna Mlolongo, kuna Kitengela, yani some parts tu imekuwa nyingi sana. So tumekuja hapa ndani ya Ben Nice iko located Kitengela, atueleze more about gonorrhea, venye tunaweza jiprotect na ikikupata unapaswa kutibiwa aje. Habari?
Salama sana. My name is Dr. Leonard Ngasura. Nafanya hapa Benice Medical Center. So, karibuni sana. We do outpatient services. Hapa tunakuanga pia na inpatient, but we are looking forward to expand our facility.
So the main reason imetulete hapa daktari ni nadhani hata wewe umesikia na umekuwa ukitibu sana watu wako na hili janga la gonorrhea.
Yes. Yes.
Imekuwa tishio kubwa na inasumbua sana watu. So one, signs za gonorrhea ni zipi?
Okay, signs za gonorrhea tuko nazo mingi sana.
Unaweza karibisha hivi.
They present differently from people. Zingine huwa hazina symptoms, zingine inaweza kosa kuonyesha symptoms. So unapata in a male kuna symptoms unaanza kukuwa na painful micturition. Hiyo ni wakati unakojoa unasikia maumivu kidogo kwa chombo chako zile. So utaanza kufeel hiyo pain wakati unakojoa. Utakuwa pia na some discharge hapo kwa kukojoa, utaanza kukuwa na some discharge, kunakuwa na yellow discharge, at time inakuwa white discharge with some foul smell.
What about ladies?
With ladies tuko wakati pain wakati wa kukojoa sana sana, wao pia hukuwa na some discharge sana sana yellow with some foul smell.
Utakaribisha hii.
Again wanakuwa na lower abdominal pain.
Pain, yeah.
Yeah.
And mostly nani huwa wako affected sana na gonorrhea?
Okay, sana sana people wenye wanakuwa affected sana na gonorrhea ni youth sana sana.
No, I'm talking about gender.
Oh, female sana sana because you find with female their reproductive organs inakuanga open sana sana.
Male or female?
So it's not a must that you find youth ama mtu saa zile ameinteract na the lady, you can find wakati wa sex you can find some fluids zina mix na za dem. So once you are affected with gonorrhea, gonorrhea inasababishwa na some bacteria inaitwa Neisseria gonorrhoeae yenye inaleta hiyo gonorrhea. So unapata like inapenda places zenye ni warm and moist. So you find with ladies their reproductive organs zinakuanga open, alafu iko moist, alafu iko more open, yeah, and warm.
Warm. Na before inaweza take like how long ndo unotice uko na gonorrhea? Na pia kwa hiyo swali nataka nikuulizie swali lingine.
Yes.
Unaweza kaa na gonorrhea in your body for like how long? Inaweza kaa kwa muda upi?
Oh, okay. With gonorrhea, ina vary with different people. Kuna mtu anaweza pata gonorrhea, it can stay for up to 30 days, but wengine huonyesha at early stages, inaanza kuonyesha some symptoms zinaanza kuonekana mapema as early as 2 days up to 30 days. So unapata at early stages, unapata like gonorrhea inaanza kukuwa na some, ina present na some symptoms yenye ni different na saa zile umekaa nayo for long. Yes.
Not only sexual intercourse yenye inaweza leta infection za gonorrhea, is it transmitted?
When you kiss a lady, unapata once you kiss, the fluid you will exchange the fluid. Eh? So once you exchange that fluid, that bacteria ita enter into your partner.
You mean through kissing you can get gonorrhea?
Yeah, you can get gonorrhea through kissing. Yeah.
Wow.
Also, once it's not 100% when people are having sex, wanaweza zuia that gonorrhea. You can still contact gonorrhea because at time once you are using condom to have sex, unapata like you can find the fluid yenye itaanza kukua intact the other side yenye ijanini inapatana, your fluid inapatana na the lady, so you might think that ija kushika, but inaweza kushika through that way.
So through using condom also you can contain.
Yeah, you need to be very keen. Actually, what I normally say, it's advisable for people to do the test before they have sex because you never know. Unaweza kuwa mtu ana any symptoms za gonorrhea but ako nayo kwa mwili tayari. You see? So you saa zile the time una have sex, You might think that this is normal UTI because it has the same symptoms actually. Yeah.
Waweru TV nikiuliza labda kuna tofauti ama kuna types ya gonorrhea?
Yeah, okay. Gonorrhea, we don't have, we have, gonorrhea is a type of sexually transmitted disease, STI.
STI.
So there are other types of STIs. We have chlamydia, we have syphilis, there are many of them. Yeah, UTI can progress to STI. Yeah, if untreated.
Kuna ile ambayo inapata mtu, unapata kuna rafiki yangu alikuwa nayo moja, unapata kiungo chake cha kiume amepata kidonda yenyewe, ni hudi yenyewe iko katika sehemu yake ya siri.
Yes. Yes.
Hiyo ni ugonjwa gani labda?
Yes. Okay, gonorrhea pia inakuanga na painful sore around the penis. So unapata like unaweza kuwa na the sore up around the organ. So unapata like at times syphilis has the same thing. You have some painless, but for syphilis painless sore. Lakini with gonorrhea it's painful. So once you see that, you need to go to the facility and get tested for that.
Pia nikiuliza, how much do you charge people when you are treating them like gonorrhea?
Yeah.
Iko ina range kama wapi na wapi?
Okay, it varies with the facility.
Okay.
Like for us, we can just do the test. We charge at around 600 shillings for a test for that. And then once tutafanya that test, we also need to rule out other infections like UTI. You might have the UTI na uko na pia na gonorrhea. So tuna charge differently according to the facility. You find for us here tunaweza kuwa pia na consultation fee kidogo, and then treatment it varies, depending na severity of the condition. Yes.
So imekuwa gazetted hapo kwa The Star that kuna outbreak ya gonorrhea.
Yes. Yes.
That means watu wamekuwa wakifanya unprotected sex.
Yes.
Does that mean that pia HIV inatransmitiwa sana saizi?
Yes. Yeah. What happens, these infections are STI ina lower the immunity in your body. So the moment immunity iko chini, you can easily contact other diseases unaweza pata ugonjwa nyingine kwa urahisi. So unapata like these diseases zinatembeanga zote kwa pamoja. Zote you can get them through unprotected sex, you can still get HIV, bado unaweza pata gonorrhea, bado unaweza pata urinary tract infections. Yeah.
Niulize labda gonorrhea inaweza ua?
Yeah, gonorrhea inaua sababu what happens, inategemea ikibaki untreated, there's other things zenye zitaanza kutokezea kwako. Like for ladies, pelvic inflammatory disease, a very very severe case whereby utahitaji treatment for some time. Okay, again unaweza pata infertility. Unapata mtu anaanza kukosa kupata, mtu atakosa kupata kuzaa watoto. So unapata the moment inaharibu the organs, inaanza kukupea shida nyingine. So unapata wakati imeharibu the testicles, sababu unapata kwa wanaume sana sana the side ya testicles zinaanza kuvimba. So unapata like ikiendelea hivyo utapata inaanza kukula the internal organs. So ina spread, inaendelea. So the moment inaenda to that severity, then itakuwa affect. Yeah.
Labda tuseme umelala na mwanamke ambaye ako na gonorrhea
Yes.
na wewe huku unajua, labda kama vile mtu ukisikia mtu ako amelala mtu ambaye ana makali ya ukimwi, unaweza kunywa Pepsi.
Yes.
Kuna Pepsi za gonorrhea ama unaenda tu unatibiwa ama inakuwaje?
Ya hii hatuna prophylaxis, hatuna post exposure prophylaxis, hiyo PEP yenye watu wanasema, unlike HIV. Hiyo unafaa kutumia within 72 hours kama umelala na mtu. Lakini with gonorrhea, the moment you contact the infection, unafaa kutibiwa, you go to the facility, unakuwa tested, sababu the kitu itakukimbiza kwa hospitali sana sana ni hizo symptoms zikianza. The moment inaanza, you'll have that discomfort because utashindwa kukojoa, unasikia unaumwa na chini ya tumbo, utasikia testicles zinavimba, so you will have to rush to the facility. Unashindwa kupass urine, unatoa urine iko na pus, you see. So hiyo ndio itakufanya utaenda kwa facility, then you get tested, alafu unakuwa treated.
Kuna mtu anasema kwamba wakati mtu ako na ugonjwa wa gonorrhea, some wanatoa uzaa na wengine wanasema.
Yes. Yes. Kwa wanaume They vary. Unapata kwa wanaume ataanza kukuwa na swollen testicles. Utakuwa unatoa pus on your before you kojoe, utapata morning pus, unapata pus hapo hivyo uzaa. Then again utaanza kufeel some discomfort ya low abdominal pain. At time tena utaanza kudevelop painful nini, itching anal, the anal area utakuwa na itchiness. So some people might think that those are the other infections like hemorrhoids zenye ama anal fissures zenye zina affect the anal area, but this bacteria also can invade up to the anal area. So unapata kuna some itchiness and even some bleeding kwa the anal region.
Mtu anaweza fika mahali mpaka anakojoa damu.
Yes, inafika wakati unakojoa damu. The reason being, the bacteria Neisseria gonorrhea itakuwa imekula the urinary tract system, itarudi ndani kule bladder. The moment inakula the bladder, then the moment unaanza kukojoa some urine with blood, inaitwa hematuria. Yes.
Nasikia watu wanasema kwamba inaweza fika mahali mpaka mwanaume uume wako ukatike juu huo ugonjwa. Ni kweli inaweza katika?
Inakatika sababu the moment inakula very vital organs kwa reproductive system, itaanza kukula your process ya spermatogenesis kwa mwili penye inaunda sperm zako, itaanza kukula the system. So the moment inakula the system, even erection inaanza kukua shida, even kutia mtu mimba inakuwa na shida, sababu you won't have that nini sperm, hutakuwa unatoa sperm yenye ni itaweza shikisha mimba.
What if mtu analala na mwanamke mara ya kwanza alafu anapata there are ladies wenye wako na ile cream.
Yes.
Labda mtu anaweza shtuka afikirie yule mwanamke pia ana ugonjwa wa gonorrhea.
Okay, the cream kwa ladies sana sana inategemea the color, the fall. Unajua no, there's normal flora za huko. So at time a lady akikaa bila ku have sex for some time, ataanza ata have that cream, but it's normal. Eh? At time tena ladies once they are on their wakiwa kwa ovulation, unapata there's some fluids, fine fluids inatoka na huko. So you cannot charge that somebody is sick until you do the test. Lazima ufanye test ndio ionyeshe ya kwamba ako mgonjwa ama zi. Yes.
So, okay, I heard that pia gonorrhea, it can lead to blind. You can be blind. Is it true?
Yes. So what happened? The moment that bacteria ina multiply in your system, they'll invade into your ina invade back to the brain and it will affect the sight. Itaanza ku affect the nini, the part of the brain yenye inasaidia kwa vision. Yes.
If person umemtreat leo, amemaliza dose, amekuwa sawa, na at that week tu arudi alale na mtu alikuwa na gonorrhea, will it come back again?
Yes.
Na pia atahitaji kutibiwa kuanzia upya?
Yeah, what happens? Eh? The moment usipo treat your partner, she still has the infection. So lazima akuwe ameenda kutibiwa, wote waende. That's why we normally advise. We normally do what we call the four C's. We have the contact tracing. We follow up. Like unapata kutaka kujua nani alikupea hiyo shida. So you treat the partner. Ama kama ni lady mwenye maybe hamko na yeye, you advise her to tell the lady to do the test and get treated.
But if umetibiwa for the first time na urudi tena upewe, haitakuwa kali kama venye ilikuwa for the first time.
Okay, what happens? Unajua people have immunity na immunity ina differ. So unaweza tibiwa alafu tena irecur. So it can even affect you more than the way you are thinking. Sababu ulishashika the infection. Ukakuwa you go back to uende tena kupata the infection. But severity might differ, lakini you have to be treated again. Yeah.
So lastly, tukimalizia, unaweza ambiaje watu wajiprotect? Ni njia ipi itakuwa nzuri zaidi kwa watu wajiprotect ndio upate these STIs hazija affect sana?
Okay, I always say it's good kama medical practitioners ama health workers wa create awareness. That's the thing. We need to create awareness. People need to have knowledge on what are the symptoms, what are the causes, how to prevent the infection. Sababu if we just live like this, tukue tu very ignorant, tuachane tu, like we treat those people who are affected and we are not giving their outside, we are not giving knowledge people, we are not informing people to know more what are the prevention measures. Tutaanza kupata like you'll find vijana wengi huko nje wataanza ku have to Sex anyhow, hawana knowledge, they don't know how these things are coming about. So tutafaa, we need to create awareness, people to know more about this disease, people to know that this disease can affect the entire generation, because people can contact this gonorrhea, they affect. Sasa mtu hawezi zaa, hawezi pata uzazi, usipo huwezi zaa, you cannot erect. So lazima to create awareness kwa mashule. We need to work outside here, we let students know more, alafu we educate them so that pia wao waelezane penye watajua. Once they have that knowledge, people hawataanza kukua ignorant. Unapatana na mtu anakwambia lazima tuende OC tupime, lazima tujue siku hizi sio ugonjwa ya HIV peke yake ndio tunazuia, lazima pia tuzuie hii gonorrhea, sababu once inakushika itaharibu the entire generation.
Will I be right nikisema mostly gonorrhea inaletwa juu ya cheating partners? Because if you have one partner, I don't know if you can boys, that's why una get hiyo gonorrhea.
Yes. Okay, gonorrhea, you can find people are faithful. Yeah, but if you share like things to do with public toilets, unaweza pata your partner ameenda akatumia choo ya public. The public toilets haioshwi vizuri. So tutakuwa na ile hiyo flashback za infection. Once in a flashback, na tulisema this bacteria does well in a warm and moist areas. So utapata the lady anaenda kusquat, the moment ana micturate kukojoa, ina flashback. So the bacteria inapata the good environment ya kumultiply, ya inaanza ku raise the pH ya huko.
To stay.
So unapata the bacteria ina multiply. So it's not even you can contact, you can be faithful and still contact. So lazima tuone pia hygiene, with our hygiene, sababu you can find saizi gonorrhea iko Nairobi, uende public toilet pale Nairobi utumie tu anyhow, unaona? So those bacteria can splash back to your reproductive system. So the moment inaingia huko ina multiply. So it's advisable
No problem.
it's advisable tuone hygiene penye tunaishi, na pia we treat symptoms. Ukisikia some side symptoms, you report to the facility. Yeah.
So thank you my good guys for watching this video. Mmesikia stories za kaswende. Endeni mutibu kaswende and let's keep hygiene venye tumeambiwa. Ukiona any signs, tibiwa na keep safe. Thank you for watching this video. Make sure you subscribe to our YouTube channels. Bye bye till next time.